MCL Digital.
Uwanja wa Mbuzi kuna choo pako vizuri, watu wetu wataalamu wa ardhi na mipango miji waende pale wakawapangie wale na kuwapa namba watu wote, kama ni 500 ni 600 wakae pale uwanja wa Mbuzi. Kwanza maji yapo, choo kipo. Sasa nikaja nikaambiwa sijui kuna mfereji pale wa maji machafu sijui na nini na nini, lakini kuna mambo mengine jamani, wataalamu tunao. Kama mfereji wa maji machafu si unatengenezewa utaratibu ili maji hayo yapite huko kwenye njia yake. Sasa tumeamua kuwapeleka kwenye stendi ya zamani. Stendi yetu tumeihamishia huku mpya, wale kila waende pale. Liko tatizo pale. Juzi waliniambia wako 300. Jana naambiwa wako 540. Kwa hiyo ile eneo ni dogo. Sasa nataka niwasihi waheshimiwa madiwani. Tumekubaliana mheshimiwa mwenyekiti, na kama utaridhia, na mheshimiwa mbunge yuko hapa na mkurugenzi yuko hapa. Niliongea na mkurugenzi mwenyewe, tukasema ule uwanja wa Right to Play na wale kina mama waliusema, nikawaambia kwa sasa hatuwezi kuwapeleka kwa sababu hakuna huduma ya maji, hakuna choo, watu watakojoa pale kujisaidia pale, unaona. Wengine atashikwa na tumbo, ataachia mzigo hapo hapo, watu wanauza nyanya, wanauza kabichi, wameshakatakata na nini na nini. Kwa hiyo tukasema halmashauri yetu ijenge choo, tukakubaliana kimsingi kabisa kwamba choo kinaanza kujengwa mwezi ujao. Choo na hicho choo kitakuwa nini? Ni mapato ya halmashauri. Halafu wale kina mama tutawafanya nini? Tutawaondoa kule, wauza viatu si na nini na nini, watakuja hapo, watakuja kufanya hiyo kazi. Na tukasema wale watu wote waliozunguka pamoja na wale wenye meza waondoke, kwa sababu watakapokuja wale kujenga magreda yale, vumbi itaingia kwenye makabichi na nini. Kwa hiyo wale wenye meza wote na wale kina mama wa chini wamesema hawaondoki kama wale wenye meza hawaondoki. Na kuna wengine walikuwa na meza ndani ya soko wametoka nje. Nimesema wale wote wenye meza ndani, huyo nani afisa wa mji mdogo huyo, wote hawarudishe ndani. Wale wenye meza ndani warudi ndani, wabaki wale ambao hawana nafasi. Sasa jamaa, tunakwenda mbele tunarudi nyuma, tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Sisi ni viongozi, kwa nini hatutaki kukubaliana jambo?
Esther Mwita, tunaomba tupelekwe Right Play. Tukienda stendi tunaenda kurushwa jalalani. Kama hatujagoma kuondoka, ila tupelekwe sehemu nzuri. Hapatoshi pale, tunapelekwa sehemu mbaya, haitoshi. Sisi tunahangaika, tuna watoto tunasomesha.
Naitwa Boaz Amos, ni katibu wa ili eneo la wajasiriamali wa soko. Sisi mawazo yetu ya awali yalikuwa sisi twende Right to Play au uwanja wa Mbuzi, lakini sasa hao viongozi wetu wamekuja kutukomanda twende stendi, na stendi ni padogo. Tunaomba tusaidiwe.
Kwa majina naitwa Christina Daudi. Mimi ni mwenyekiti wa soko dogo la Mugumu mjini. Kero yetu ni kuna wamama ambao wameahasi meza na kukaa barabarani kuhitaji wafanyie biashara barabarani, kukataa meza, kutaka kutuhamisha sisi eneo tunalofanyia biashara, wakisema tuungane nao kufanya nao biashara pamoja. Lakini sisi tulikuwa tuna hiari waje, sisi hatujawakataa, waje kwenye soko letu tufanye nao biashara. Sisi hatuko tayari kutoka kwenye biashara tuliopo kwenda kutupwa nje, tuna mizigo ambayo tunatunza. Isipokuwa kama wao, wengi wao wanajitwisha vidishi kutoka nyumbani, mali zao wanatunzia nyumbani, wanataka sisi tukaangamizwe, mali zetu ziibiwe, wanakotaka tupelekwe. Sisi hatuko tayari, sisi hatutoki katika eneo tulilopangiwa na serikali.
Kuhamisha wafanyabiashara wadogo wadogo kama wajasiriamali. Kwanza mimi kwa mji wetu jinsi ninavyouona, na kwa sababu mji unatanuka na jinsi gani tunavyopokea wageni katika ndani ya wilaya ya Serengeti sasa hivi liko sahihi, kwa sababu ni maboresho ya mji, umeona, na pia kwa sababu anatutengenezea barabara ya lami maeneo haya, naona ni kitendo kizuri, sio kwamba kwa sababu ni taratibu ambazo zimepangwa, unaona. Kwa hiyo ni jambo tu la kina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo hizi ambao ni wajasiriamali, wakae chini wazungumze.
Biashara msingi. Kesho asubuhi tutaondoka na wafanyabiashara kama 10 wawakilishi wenu, mwakilishi wa uza viazi, mwakilishi wa uza samaki, mboga mboga na mboga mboga pamoja na matunda, tena nao wilayani, sawa, halmashauri tukazungumze. Kwa hiyo masuala ya kuandamana hayana msingi, kwa hiyo maana yake serikali hii haiwezi kuwatupa, sawa.
Subscribe MCL Digital.